Aje tucheze mpira. Hata visingiziwa. Na akiona kule mbali kama uwanja wake Bunju umekamilika, twende tukakizime.
Hadi Bunju.
Sio popote pale. Kama nao uwanja umekamilika, Popote pale.
mnazima msondo kokote.
Ndio maana nikasema mfungwa hachagui gereza.
Ndio.
Na sisi kwanza hatuiofei Simba na watu klabu yoyote, ila tunajua kila klabu tunaipa hadhi sawa, heshima sawa, tunashiriki ligi moja.
Ndio.
Sio kwamba na Yanga ni anaogopa klabu ya Simba, sio kweli.
Simba ni kwa maana ni klabu mkitazama labda kiuwanjani kiufundi ni wa kawaida tu, manake mnavyozungumza nimemsikia afisa habari anasema dabi dhidi ya Simba itakuwa nyepesi kiwanjani, lakini itakuwa sasa hivi ameona kuna ugumu nje ya uwanja, manake kuna mambo mengi anasema yanaendelea nje ya uwanja. Kwa hiyo nje ya uwanja ndio kutakuwa na dabi kubwa, lakini ndani ya uwanja Simba ni mwepesi tu.
Mimi nachosema kitu kimoja, afisa habari yeye ndo kazi iliyoajiriwa. Mimi natoa maoni yangu nikiwa mwanachama wa Yanga, sawa? Kwa hiyo mimi natoa fikra zangu na mara nyingi huwa siingilii fikra za mtu. Kwa hiyo ndio maoni yake na ushauri wake. Ila ndio sababu kitu kimoja, Yanga kama ni klabu haiogopi klabu yoyote. Na ndio maana inakuwa na usubutu tunashiriki mashindano mbalimbali. Na kwenda kushiriki kunakuwa na njia mbili za tatu. Unaweza ukashinda, ukadraw, ukafungwa. Ndio moja ya michezo. Sasa mimi nikisema afisa habari kama kuna ugumu nje, mimi sioni kuna ugumu nje. Iwe nje iwe ndani, tukutane amani, tukatimize wajibu. Jumapili saa 2:15 kila mtu kishafuturu futari yake vizuri, twende tukapate burudani tosha ya mpira.